Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Tumekuwa tuna maombi ya saa 9 usiku leo, na Bwana akawa ametuelekeza kuomba kwa habari ya timetable yake, ratiba yake ndani ya maisha yetu, na tumeona adui anapigana na ile ratiba kwa kuleta roho za kucheleweshwa, na utaenda kuiangalia kama bado hujaisikiliza hiyo ibada, basi hakikisha unaisikiliza ibada hiyo na maombi hayo ya saa 9 leo, ya kuna mahali Mungu atakuhudumia katika maisha yako. Lakini Bwana ameendelea kusema nasi katika ibada hii ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana, ya kwamba ili Bwana akutembeze kwenye ratiba yake, iwe ni ya siku, iwe ni ya wiki, iwe ni ya mwaka, unahitaji watu. Unahitaji watu. Na tunaona hii ni kitu ambacho Mungu mwenyewe amekitambulisha, na kwenye maandiko tunaona Bwana amesema. Na tukisoma katika kitabu cha Isaya ile sura ya 43 mstari wa 4, maandiko yanasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Hili neno la Mungu usilisahau, kwa sababu unahitaji watu. Mungu ni roho, akitaka kukuhudumia, ukiachana na upako wake ambaye ameuweka ndani yako, atakuinulia watu ambao wao ataweka neno lake yeye na makusudi yake yeye kwao, halafu utakutana nao, halafu hawa watu watafanya ratiba yako ya Mungu iende. Na ndio maana huwa tunasema ombea sana watu wanaokuzunguka na uliowazunguka, kwa maana hao watu kama ni watu waliotoka kwa Bwana, lazima utatembea kwenye ratiba ya Mungu. Kama ni watu ambao hawajatoka kwa Bwana, uwe una hakika hiyo ratiba itaharibiwa. Na ndio maana tunakuta Mungu anainua watu kuanzia Ibrahim. Tunaona Mungu alimuinulia Lutu, na usidhani ya kwamba Mungu alimruhusu Ibrahim amchukue Lutu kwa sababu tu alikuwa hana mbele wala nyuma. Si kweli. Kuna safari unahitaji kutembea na watu, unahitaji ndugu zako kutembea nao, na ndio maana Mungu akamuinulia Lutu, Ibrahim akatembea naye. Na kuna nyakati alipofika mahali fulani, kuna watu huwa wanatimiza kusudi, likitimia Mungu anakuachanisha nao. Na ndio maana alipofika kuna nyakati Ibrahim na Lutu wakatengana, akasema sasa sikiliza, chagua wewe, ukienda kulia mimi niende kushoto. Kwa sababu gani? Kuna nyakati ambazo za utimilifu ambapo unaweza ukaenda kushoto, unaweza na mwingine akaenda kulia, lakini mmeshatembea pamoja hapo nyuma. Yamkini angetembea peke yake angekuwa na maswali mengine. Yamkini angetembea Ibrahim peke yake kwenye ile safari, yamkini kuna jambo lingetokea. Kwa Lutu ni muhimu sana kwenye maisha ya Ibrahim katika safari ambayo hajui anaenda wapi. Na tunaona kabisa ya kwamba Mungu anamuinulia Musa, anamuinulia Harun ili amkamilishe. Anaambia usiwe na wasiwasi, kuna mtu akuinulia na yeye atasimama kwenye nafasi yake na wewe utasimama kwenye nafasi yako. Anazi-introduce, anazitambulisha zile nafasi za Haruni na nafasi ya Musa. Anamwambia hivi, Haruni, sikiliza, wewe utamsikia Musa, halafu wewe utaenda kuongea na watu, lakini wewe watu watakavyokuona wewe watamuona Musa, lakini wewe utakavyomuona Musa utaniona mimi Mungu, kwa sababu yeye tayari ameinuliwa kulitimiza lile kusudi. Kwa Harun amesimama na Musa wanalitimiza, wanatembea kwenye ratiba ya Mungu, God's timetable, kuhakikisha kwamba Mungu anawatoa Israel kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Ndio mission, ndio mpango, ndio ratiba. Kwa hiyo lazima watu wainuliwe kwa ajili ya kulitimiza kusudi. Lakini pia kuna watu wanainuliwa, hata wengine ni wabaya, unadhani ni wabaya, lakini ni muhimu kwenye maisha yako. Tunamwona Farao ni muhimu. Kama Farao asingewakimbiza wana wa Israel, akawakimbiza na jeshi lake nyuma, wewe una hakika wasingevuka. Kuna nyakati unahitaji kuvuka. You need people watakao kukimbiza, utakaodhani wanakuchukia hapo ofisini, utakaodhani wanasimama kinyume na wewe, lakini ndio Farao wanaokuvusha mahali. Kuna mahali huwezi vuka peke yako, unahitaji watu wa kukukimbiza.
Tunaona kuna watu wamekuwa rohoni sana kwa sababu ya changamoto zinazoendelea kwenye ndoa zao, wamekuwa rohoni kutokana na mateso yanayoendelea nayo kazini. Mungu ameruhusu wale watu wakukimbize utembee rohoni kwa sababu Bwana anahitaji ushirika na wewe. Kuna watu ushirika na Mungu umekuwa hivyo ni kwa sababu ya watu waliowakimbiza nyuma. Kwa hiyo usije ukadhani ya kwamba Mungu huwa anainua watu kwa hasara. Kuna wengine wanaonekana ni mateso, lakini kumbe wale watu kuna kusudi la Mungu lipo ndani yao. Ombea sana watu wanaokuzunguka, ombea watu unaowazunguka, ombea watu ambao Mungu amewainua kwa ajili yako. Kuna watu Mungu huwa anawaweka mbele watengeneze njia. Kuna watu Mungu huwa anaweka nyuma wakukimbize. Yote hiyo ni mipango ya Bwana. Kama tulivyoona Mungu alivyoinua Farao nyuma wakimbize wana wa Israeli, tunaona Mungu pia anawaandaa watu wanaotengeneza njia mbele. Tunaona safari ya Yesu na utumishi wake. Tunamuona Yohana Mbatizaji anajitambulisha ya kwamba mimi nimekuja kutengeneza njia, yupo ajaye nyuma yangu, siruhusiwi, yani sina uwezo hata wa kulegeza gidamu za viatu vyake. Huyo yeye atakuja kufanya jambo la tofauti. Mnaniona mimi leo nabatiza kwa maji, lakini anakuja yeye ajaye nyuma yangu, yeye atabatiza kwa moto, atabatiza kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unakuta kuna watu huwa wanatangulia kunyosha mapito, kutengeneza njia. Usiwadharau hao watu, huwa Mungu anawatumia. Hao watu ni muhimu sana, na ndio maana ni vyema sana kujua kwenye ratiba yako na Mungu, you need people and right people ambao wametoka kwa Mungu, ambao watatengeneza njia. Kuna watu ambao watasimama, watakutia moyo. Hao ndio watu ambao Mungu amewatengeneza. Kuna watu wanaotangulia, kuna watu wanaokuja nyuma, kuna watu naambatana nao pia. Tunaona Yohana Mbatizaji. Watu, nilipokuwa nikisoma Biblia, kuna mahali sikuielewa Biblia vizuri kutokana na kutokuelewa mambo kadha wa kadha. Nilipoona Yesu ameruhusu vipi Yohana Mbatizaji akatwe kichwa chake, yeye akiwepo, kwa nini hakuruhusu ile jambo lisitokee? Kwa nini hakulizuia? Ilikuwaje? Nilipata shida kipindi cha nyuma nikiwa mchanga wa kiroho niliposoma hapa na Yesu, nikasema hivi Yesu yupo comfortable kabisa, yupo comfortable Yohana Mbatizaji akatwe kichwa na yupo comfortable? Ni sikumuelewa Yesu kiukweli, sikumuelewa. Niliona kabisa angeweza kufanya jambo, lakini baadaye nikamuelewa vizuri sana. Kwa sababu gani? Nilimuelewa kwamba kila mtu akitimiza mission yake, the story is over. Alikuwa ameshatengeneza watu, yule alikuwa anatembea kumtangulia. Halafu alivyokuja Yesu Kristo, alivyoanza huduma, hahitajiki tena Yohana Mbatizaji kwa sababu tayari kazi yake ameimaliza. Kuna watu mbele yako, usihuzunike watakapoondoka, kazi yao wameimaliza, hata kama umewazoea vipi. Kwa hiyo usiwe unalalamika. Kuna watu wanakuja kwa wakati, wanatimiza kusudi la Mungu kwenye ratiba ya Mungu ndani ya maisha yako, then they go, wanaondoka, they quit, wanaondoka, wanaacha maisha yako. Kwa hiyo uwe una amani, mtu akija akiondoka amelimaliza kusudi. Lakini kuna watu ambao Mungu anakuandalia wa kutembea nao. Wale watu ni muhimu sana, wa kutembea nao ni muhimu sana. Tunaona Mungu Yesu Kristo, maandiko yanasema anapanda mlimani, anaomba. Alivyoshuka tu akawachagua mitume wale 12. Ninajiuliza hapo kuna mambo mawili. Yesu alipanda mlimani kuomba. Kuna nyakati lazima uombe ili Bwana akuinulie 12 wako watakaoambatana na wewe. Hao watu 12 watakaoambatana na wewe, kila mmoja amelibeba kusudi. Hao watu 12 Yesu ameshuka akaanza kuteua, akasema, akawateua wote wale mitume 12, akamteua Mathayo, akamteua Yohana, akamteua Yakobo, akamteua Yakobo wa Alfayo, akamteua Timotheo, akamteua Bartolomayo, Yuda Iskarioti, Yuda wa Yakobo, Simoni Petro, Simoni aitwaye Zelote, Andrea na Filipo. 12 akawateua, akasema hawa ni mitume. Wale wote 12 ambao Yesu Kristo aliwachukua, kila mmoja kwenye kazi yake. Kama tungesema tumchunguze kila mmoja, tungejua ya kwamba kila mmoja alibeba kusudi. Angalia mbele ya safari utaelewa. Tunapoangalia hata wakina Yuda Iskarioti, Yuda Iskarioti, bila Yuda mpango usingetimia. Hii ni wiki hii ya Pasaka, tutaona vitu vingi na tutashirikishana vitu vingi. Yuda Iskarioti alikuwa ni muhimu sana kwa kuitimiza ile mission ya Mungu, Timiliza mpango wa Mungu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Utapata wasaliti kwenye biashara yako, lakini kuna mahali wanakupeleka. Utapata wasaliti kwenye kazi yako, kuna mahali wanakupeleka. Kuna watu lazima wanyanyuke kinyume na wewe hapo kazini kwako, hadi useme mimi naacha kazi. Uache kazi, uende ukaanzishe kampuni yako, ukaajiri watu wako. Kuna mahali unaridhika na mshahara wako, huwezi ondoka mpaka wapatikane watu watakao kufukuza mahali hapo kwa kukusema vibaya, watakao kufukuza mahali hapo kwa kukusingizia. Hata wale wanaokusingizia wengine watakuuza kama Yesu alivyouzwa, lakini lengo litatimia tu, imradi upo kwenye ratiba ya Mungu, kila kitu kitakaa sawa. Kwa lazima ujue, ukitaka kuelewa hawa watu kila mmoja alikuwa na umuhimu wake, ingia sasa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, angalia jinsi watu walivyofanya kazi. Unakuta wakina Filipo walienda kule Samaria kufanya kazi ya Mungu, ama wakina Petro walibaki pale pale Jerusalem kuwahudumia watu pale. Kuna wengine unakuta watu walisambaratika hadi Yohana unakuta yeye ndio kati ya wale watu waliokufa, yeye ndio aliyedumu, hakufa mpaka kipindi amechukuliwa akatupwa kwenye kisiwa kinaitwa Patmo, ndio akatoka na kitabu cha Ufunuo. Ule Ufunuo wa Yohana umeandikwa na yule Yohana ambaye sio mbatizaji, yule mwingine Yohana kati ya mitume. Sasa angalia, kama asingeinuliwa, Yohana aliinuliwa pale kwa ajili ya kitabu cha Ufunuo. Mwingine aliinuliwa pale kwa ajili ya kwenda kuwahudumia watu. Mwingine alihudumiwa kwa ajili ya kwenda kuwahudumia watu kule Samaria, kule kwa mataifa. Wengine, kila mmoja Mungu anakuinulia analo kusudi lake. Ukiachana na wazuri na wakusaliti, wote wamelibeba kusudi. Kwa hiyo ni lazima uelewe ya kwamba kaa kwenye ratiba ya Mungu, jema na baya litakalokuja mbele litakuwa jema, kwa sababu Mungu hana ubaya ndani yake. Ukiona kuna kitu kimepita kama kibaya kwa dakika chache, ni kwa kitambo kidogo kukuvusha, kukupeleka kwenye wema, kwa sababu wema wa Bwana, Bwana anatuwazia yaliyo mema. Anawaambia Israeli, nimewapeleka kwenye utumwa wa miaka 70, mtakaa miaka 70 huko, lakini kuna nyakati zitakuja wema wangu utakapodhihirika kwenu, hapana atakayeweza kuzuia. Mahali palipokuwa pana ukiwa patasikikana tena sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi. Mahali palipokuwa na ukiwa litazaliwa jambo jipya, na nakuhakikishia Bwana anaenda kukuhudumia. Kaa kwenye ratiba, kaa kwenye ratiba ya Bwana. Nataka niombe Mungu aliye hai akuinulie watu na kabila za watu kwa ajili ya siku ya leo na siku nyingine. Bwana akupe neema kutembea kwenye timetable. Kwa hiyo sikiliza maombi haya sasa, dakika moja nitakayoyafanya, kaungane na yale maombi ya saa 9. Umepata seti nzuri kabisa ya ibada yako siku ya leo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako la uzima na ninakushukuru kwa ajili ya mpango wako uliokusudia. Roho Bwana, ninaomba neema yako ikainue watu kwa ajili ya mtoto wako huyu anapoenda kazini, anapoenda kwenye biashara, au hapo nyumbani. Bwana, ninaomba ukamuinulie watu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Muinulie kabila za watu, muinulie watu watakaomkimbiza nyuma, akimbia aende kwenye kusudi lako. Muinulie watu, e Bwana, watakaomtangulia mbele yake kutengeneza njia kama alivyotangulia Yohana Mbatizaji. Mungu aliye hai, muinulie watu watakaokaa na kumzunguka na kumtia moyo na kutimiza lile mpango wako, Mungu aliye hai, kama Yesu alivyomuinulia mitume wake wakatembea naye. Mungu aliye hai, na kushukuru kwa sababu neno hili ni kwa wakati ulioamriwa, ni kwa ajili ya mtoto wako huyu. Ninaomba rehema na neema zikaachiliwe ndani ya maisha yake, ukamuinulie wateja kwenye biashara yake, ukamuinulie watu watakaomtetea hataibiwa. Kwa jina la Yesu namtenga na matapeli kwenye biashara yake, ninamtenga na roho ya wizi kwenye biashara yake. Kila anayehusika na biashara yake hataiba, hakuna mtu atakayegusa biashara yako kwa jina la Yesu. Roho ya wizi haitakaa ndani yake kwa jina la Yesu. Biashara yako naiweka wakfu kwa Bwana, haitazama poza kwa jina la Yesu. Natamka neema mahali pa kazi yako ulipoajiliwa. Bwana akakuinulie watu watakao kusemea mahali mbalimbali, watakapokutetea mahali mbalimbali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema, asante kwa mkono wako wenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Jehova. Amen, amen, amen. Sasa naomba nitoe maelekezo ya sadaka hii ya ibada ya Anza Siku na Bwana.
Sadaka ile ya ibada ya saa 9 inaendelea kwenye ibada hii. Kwa hiyo kama bado hujaachilia sadaka yako, basi sadaka hii na ile ya saa 9 ni sadaka moja. Kwa hiyo ni kitu kimoja, haina haja kutoa mara mbili, ni kitu kimoja. Utaandika ile na utaunganisha na hii, ni content zinazofanana. Utamwambia hii ibada hii utaachilia sadaka, utasema Mungu, ninaomba ukanikutanishe na watu sahihi, watu sahihi, watu sahihi. Na ile nyingine ya saa 9 ni Mungu akupe neema kutembea kwenye ratiba ya Mungu. Ndani ya ratiba ya Mungu kuna watu sahihi. Kwa hiyo hivi vitu vinaendana. Kwa hiyo utachukua sadaka yako iliyo njema kwa Bwana, utayachukua maombi ya saa 9, utaambatanisha na maombi ya sasa, utaitolea sadaka moja ambayo inaleta complete, inaleta set ya maombi yetu ya leo. Mungu wangu akubariki, na unaweza ukaiachilia sadaka yako sasa katika ile lipa namba 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia namba 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.